Okay, ni miaka 10 ya Aslay, ngoma 11, I mean ngoma 100. Tumekuona leo Patrick umefika na sio muhudhuriaji sana kama sikosei wa event kama hizi za wasanii. Kwa nini umefika hapa leo na una mahusiano gani wewe na Aslay?
Kwanza Aslay ni mwanamuziki mzuri, mwanamuziki mkubwa kwenye tasnia ya muziki Bongo Afrika kiujumla. Amewa-inspire vijana wengi sana kuamini kwenye uwezo wao, na hatuna mahusiano yoyote yale tunaweza kusema ya karibu, lakini namtambua kama msanii mkubwa wa muziki.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka moment gani? Kwa sababu tukiangalia kipindi ambacho unakuwa na Aslay naye na ngoma zake zile, yani kama vile mlikuwa mnakuwa wote until now. Moment gani ambayo unaikumbuka nyuma kidogo ya Aslay na mpaka sasa hivi alivyo?
Moment ziko nyingi, lakini nakumbuka kipindi nyimbo ya Naenda Kusema imetoka, nilikuwa naimba sana. Na kipindi kile ndo mimi pia nilikuwa na miaka kama miwili hivi nimeanza kujulikana, kwa hiyo nilikuwa nafurahi kuona kuna wengine wanajulikana wanaimba, unajua. Yeah.
So far ilikupa push yoyote imradi mpaka ikakufanya nawe kuwa maarufu mpaka leo?
Sorry?
Ilikupush na wewe kutamani kuwa star baada ya kumwona Aslay?
Mimi nilikuwa tayari nishaanza kuigiza.
Okay.
Nilikuwa nishaanza kuonekana. Sijui kama nilikuwa star, lakini nilikuwa nishaanza kuonekana.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nafurahi kuona watoto wenzangu pia wanatisha, yeah.
So far sasa hivi Bongo Movie imerudi, lakini mnafanya vizuri sana kwenye masuala ya mazima ya tamthilia.
Yeah.
So far development ambayo ilikuwepo kuanzia zamani mpaka sasa hivi unaizungumziaje kama mtu ambaye umekuwa katika industry kwa muda mrefu?
Well, mimi nafurahi, unajua kitu chochote kizuri huwa kinajengwa, kinabomoka, kinajengwa tena. Na hapo ndipo ubora unaonekana.
Okay.
Kwa hiyo hii kinachoendelea nafurahishwa nacho na ni matokeo mazuri na kuna vitu vingi vizuri vinakuja.
Okay.
Yeah.
Unakuwa kuna comfortability gani ukifanya kazi na Jennifer au inakuwa inakukumbusha kitu gani?
Sijafanya naye kazi muda mrefu. Sijafanya naye kazi muda mrefu, lakini ni mtu ambaye napenda kufanya naye, natamani nifanye naye tena kazi na inshallah tutafanya tena.
Okay.
Yeah.
So far ni kuvute kidogo, juzi kuna kipindi hapa katikati kulikuwa kuna tetesi kuhusiana na masuala yako mazima ya mahusiano, Niffer, mamako mzazi akawa ameingizwa hapa katikati. Ile issue ilikuwaje na ilikukata kukuona mama anaingizwa kwenye issue kama zile?
Kwa sababu ni issue zangu za mahusiano zitabaki kuwa issue zangu tu. Itabaki hivyo tu.
Yaani ile kuona mama amekuwa engaged ilikukata au uliichukuliaje?
Yeah. Ilinikata, yeah.
Okay.
Yeah.
So far mashabiki zako wategemee kitu gani kutoka kwako sasa hivi?
Wategemee kazi zinaendelea. Yeah, na nashukuru Mungu ni mwema, kuna kazi inakuja.
Okay.
Yeah.
By then juzi nilimwona Diamond alikuwa yuko na Mbosso, walikuwa wanasema kuhusiana na wasanii wengi wanavaa bati alipokuwa na drip zile cheni zao. Na tukikupiga hapo shingoni ni kama shilingi ngapi?
La sijui, mimi nilipewa.
Okay.
Yeah.
Like ni OG lakini.
Sijui nilipewa.
Okay. Lakini so far outfit yako simple tu kuanzia juu mpaka chini leo imekuwa kama shilingi ngapi?
Nimevalishwa sijui.
Okay. By then Patrick, una muonekano mzuri ambao wadada wengi wanakuwa wanavutiwa na wewe. So far I hope DMs zitakuwa zimejaa sana. Are you single au uko kwenye mahusiano?
I'm very single.
Very single, very very single.
Yeah.
Like watu wanakaribishwa.
Nawakaribishwa, I'm single, yeah.
Okay. So far unakutana na DMs ngapi kwenye Instagram yako?
So nyingi, chache tu. Watu wana support kazi, wanani support, nashukuru. Ni love tu, yeah.
Ipi ilishawahi kukushangaza? Yaani ile umekutana na DM hapo ukasema du, ikakushangaza kidogo.
Ilikuwa nilisifiwa kwa ufanyaji wangu wa kazi na mtu maarufu nitamuhifadhi, lakini sikutegemea kama yeye ataona kazi yangu. Yeah.
Alikuwa ni msanii wa filamu au Bongo Flava?
Alikuwa ni msanii wa Bongo Flava.
Okay. So you just take it as compliment. Haujawahi kuishi pengine kufanya kazi na wasanii wa muziki?
Kazi nishafanya nao, nishaigiza nao, nishaigiza na Lina Sanga,
No, I mean kama video vixen.
Ben Paul nishaigiza naye. Bado.
Okay.
Bado.
Okay, so far cha kuzungumza na mashabiki wako kitu.
Nashukuru leo tuko hapa kwa ajili ya Aslay, the legend. Yeah, one of the best. Yeah, na enjoy.
X na Andazi unaondoka na kitu gani?
Eh?
X na Andazi unaondoka na kitu gani?
Mimi naondoka na ex wewe.
Unaondoka na ex. Na bado wewe na Niffer mko vizuri tu? Eh? Ni mshikaji.
Yeah, mshikaji wangu.
Kitu gani unakiappreciate kutoka kwake?
Kwa nani?
Kutoka kwa Niffer, kitu gani ambacho unakiappreciate yeye kama mshikaji wako?
Kila kitu.
Kama
Vyote nilivyokuwa navyo.
Perform zile nyimbo mbili ambazo unazifanya kama hapo umesema ni karne moja, sio kitu kidogo kabisa. Kitu gani ambacho kwa msanii kinaongeza tija na passion kwenye kufanya kazi zake ambazo anakuja kuzifanyia performance mbele ya audience wake?
Kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja, kwa msanii kutengeneza ngoma nyingi sio jambo dogo. Umeelewa vizuri? Msanii kusema atengeneza ngoma nyingi sio jambo dogo. Nimewapa hesabu, ana miaka 10, ana ngoma 100. Maana yake ni kwamba kila mwaka akuwa anatengeneza ngoma 10,000. Sio jambo dogo, ni uwezo wa hali ya juu, ni uwezo wa tofauti. Na ukweli Aslay ana ngoma hizo kweli. Mimi mwenyewe na ngoma naye sijawahi kuitoa. Alafu tumerekodi mwaka juzi. Sijui umeelewa vizuri? Alafu kali. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia maajabu mengine ya Aslay, na zaidi kama ambavyo nimesema hapo awali, nimekuja kumshuhudia Aslay ambaye kama kajipata hivi. Amejipataje? So niko hapa kwa ajili hiyo.
Sawa.
Kama ulishawahi kushuhudia performance ya Aslay ukiacha hii ambayo anakwenda kushuhudia leo, nataka uniambie pia ngoma ambazo Aslay akiwa na perform unahisi kabisa kuna kitu cha tofauti na wasanii wengine ambao ushawahi kusikia.
Yeah. Labda tu nikurahisishie, katika historia ya muziki wetu, Aslay anabakia kwa yule msanii ambaye alitoa ngoma Jumatatu, afu alitoa ngoma tatu zote kwa mpigo, afu weekend ilikuwa kuna show uwanjani Arusha, afu uwanja mzima kwa wanaimba hizo ngoma ambazo zilikuwa zina siku kama 4 au 3 katika masikio ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo maajabu hayo sijawahi kuyasahau na siwezi kuambia ni kibao gani haswa. Nafikiri amekuwa akigusa vingi na kila kivigusa vinakuwa dhahabu. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kushuhudia maajabu tu sasa hivi. Sitaki masuala ya kutaja kibao wala nini.
Sawa sawa.
Sawa.
Nikirifaa wiki kadhaa nyuma hapa, ukiachana na show hii ya Aslay siku ya leo, kwenye Twitter yako ulitweet swala la ukubwa wa stage ambao show alifanya Rich Mavoko Chaka Tuchaka, ukasema kwamba msanii mpaka anafanya Chaka Tuchaka unajua sio swala dogo, yani wewe msanii ni konki kupitia maeneo hayo.
Yeah. Yeah. Ni ukweli.
Labda leo tufanulie zaidi, kwa sababu leo itabidi ulizungumze kupitia mdomo, kule ulizungumza kupitia mkono na maandishi.
Well, Chakatuchaka. Chakatuchaka maana yake ni zile show ambazo msanii anafanya akienda mikoa. Au sio bana, mikoani nini, mikoa, vijiji vya ndani. Naombeni niwahakikishie ndugu waandishi wa habari na ndugu watoa taarifa na wanahabari kwa ujumla. Chakatuchaka sio show za kila mtu. Chakatuchaka ni show za mtu ambaye amewafikia Watanzania haswa. Sijui umeelewa vizuri. Kuna aina mbili ya wasanii. Kuna msanii ambaye kafika mijini, yani anafanya vizuri Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, imeisha hiyo. Na kuna msanii ambaye kafika mijini na vijijini. Chakatuchaka sio sehemu ya kila mtu kwenda. Mavoko ameenda, anafanya show za uwanjani, anafanya show na watu wanaofanya ngoma za asili. Ngoma za asili zilivyo, watu wacheza na manyoka nini. Kwa hiyo huwezi kukaa karibu. Unaweza kung'atwa nyoka au kuna vinyoka vidogo vidogo vinaweza kupotelea katikati. Tukasimamisha zoezi tukaanza kutafuta nyoka. So ili kuepusha ile, watu huwa wanakaa kwa pembeni, wanaachia ule uwanja watu wajimwaemwae. Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ndio show aliyoipiga mwanetu, na show ilikuwa iko sold out. Chunguza vizuri zile clip utajua kabisa watu wamejaa vizuri na kapata maokoto mengi, na zaidi alituambia tumuombee dua kwa sababu dua zetu zimemfikia, kapata maokoto katika ile show ambayo ilizagaa.
Wanasema unamtetea sana Rich Mavoko.
Sawa sawa.
Simtetei Rich Mavoko, ni msanii mkali, ni msanii wa kipekee, yuko unique, anajua kuandika, anajua kupiga mashairi kibao, yuko versatile. Namweka katika labda tukizungumzia masuala ya Bongo Flava na wasanii wanaoimba, anakaa kama namba 1 hivi kwangu. Umeelewa vizuri?
Fidikio.
Lakini kuna baadhi ya watu wamezungumzia kuhusiana na ile show, wamesema kuwa mpaka kufikia hatua amefanya show za chaka tu chaka, ama naweza nikasema vijijini, inamaanisha mjini hana chake, kwamba ameshapotea mjini na ndio maana ameanza kuwatafuta mashabiki vijijini. Kwako wewe msanii mkongwe, pia unamfahamu vizuri Rich Mavoko, una kipi la kusema kwenye hili?
Ambacho naweza kusema ni kwamba nawakumbusha tena, Chakatuchaka hafanyi mtu yoyote. Chakatuchaka anafanya msanii ambaye kawafikia Watanzania. Sijui umeelewa vizuri? Kama hauamini hilo, tuma msanii wako unayemwamini huko afu ajaze Chakatuchaka. Kwa hiyo Chakatuchaka pia ni machimbo ya siri ya wasanii ambao wengi tumepiga huko tukajipatia vipato ambavyo vimetupelekea kuweza kuendesha familia, hata kujenga na vitu vingine. Huko ndiko maokoto ya maana yapo. Sijui umeelewa vizuri. Unapiga show haina mdhamini, watu wako ndio wanakuja kulipa kiingilio kuangalia.
Ilishatokea ukafanya hiyo show ya design hiyo?
Chaka tu chaka mimi nishachapa sana tu, na siku hizi sichapi kwa sababu tu muda sina, shughuli nyingi na nini, sijui umeelewa vizuri, lakini chaka tu chaka mimi mwenyewe kwanza nazimisi. Wewe imagine unaibuka zako siminyugu afu kuna mtu kama anaelewa dude lako jipya ambalo umeletewa sasa hivi. It feels really good.
Okay. Sawa sawa. Bro, tusikuchoshe bwana. Neno moja kwa Aslay kuelekea miaka 10, lakini pia ukijumlisha nyimbo zake 100.
Amenistua sana kuniambia kama ana miaka 10 afu katengeneza ngoma 100. Kasababisha mimi nijione mzembe wakati mimi kila siku nashinda studio.
Okay.
Na nasubiri kuzisikia hizo nyimbo 100. Asanteni.